Nimeokoka na Yesu amekuwa Bwana katika maisha yangu, amekuwa mwaminifu sana na amekuwa Mungu wa ajabu. Bwana asifiwe. Leo ndio tunamalizia maushirika yetu ya Wednesday, tunayafunga leo mpaka January. Wednesday ya pili ndio tutafungua fellowship zetu za Wednesdays, kwa sababu watu ninajua ya kwamba wengine wataenda sikukuu na wengine wataenda kutembea pamoja pale na pale. Hata mimi pia niko na safari. Bwana atukuzwe. Na kwa hivyo ni vizuri kujipatia time, but si kusema usiombe na si kusema usisome Biblia, si kusema usiendelee kutufuatilia katika redio na kule kwingine. Hapana, wewe endelea na Mungu ni mwaminifu. Bwana apewe sifa. Nashukuru Bwana kwa sababu ya wale ambao wanatufuatilia kwenye redio, kwenye Sholo FM on Saturday, kwenye Inooro FM, wakati mwingine Monday, kama sasa nilikuweko Monday, na ninajua kabla ya wiki haijaisha pia ninaweza nikawa huko labda Friday au siku ya kesho Thursday. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu kwa sababu pia ya YouTube. Wale ambao hawajui tunakuanga katika YouTube. Ukienda YouTube, wale ambao wanaenda katika YouTube ama Facebook, ukisearch Bishop Francis Mûirûrî, hii mahubiri yote ya mwaka mzima utayapata hapo, ya Shoro, ya Inooro, haya mengine ambayo tuna record hapa, hata Sunday service utayapata pale na utaweza kuzidi kubarikiwa na kuinuliwa na Bwana. Na ni vizuri sana wakati ambao Mungu amekusaidia, labda uko na time yako nzuri, unaingia katika YouTube, labda kuna neno ambalo utaona na litakusaidia. Alafu ukiingia YouTube, ukiangalia pale kuna vile ambavyo imeandikwa, message zote zimeandikwa ni kuhusu nini, zimeandikwa ni kuhusu nini. Kwa hivyo unaweza angalia ile ambayo inaandamana na kile unapitia. Bwana atukuzwe. Praise the name of the Lord. Kuna inaongea kuhusu imani, kuna inaongea kuhusu kuvuja madhabahu, kuna inaongea kuhusu kutumikia Mungu, kuna inaongea kuhusu kutumikia watu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Kwa hivyo wewe unapofuata message, usifinye tu ile yote umepatana nayo, hapana. We teremusha ama uende juu uangalie ile inalingana na vile ambavyo mambo yale unapitia, na itakubariki sana, na ninaamini ya kwamba itakuinua viwango katika jina la Yesu. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Kuna mtu anabarikiwa, aseme amen. Nataka tuende Genesis. Tutafunga fellowship yetu na kitabu cha Genesis 7. Genesis 7, na ninataka kuongea mambo ya mtu ambaye anaitwa Noah. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa gwathĩkĩra Ngai, kumtii Mungu, kumtii Mungu na kumheshimu Mungu. Maana wakati unamtii Mungu na unamheshimu, kuna mambo ambayo naye Mungu atatenda kwa ajili yako. Mwathani arogocwo. Na no nyende ũngeithĩrie ũcio ũngĩ, tondũ kũngĩkinya nĩ araigua Gĩkũyũ, tondũ nginya ng'eng'ane haha na Gĩthweri. We waigua nĩ araigua Gĩkũyũ, wamũgeithia wona nĩ ageithĩka, ũkamwĩra wĩ mwega mũndũ wa Ngai. Habari yako mtu wa Mungu. Ukiona amesalimika unajua kwamba Bwana asifiwe. Nĩ arageithĩka. Bwana asifiwe. Najua tuna labda tuko na wachache, kwa hivyo nitachanganya. Ndĩraria ũhoro wa gwathĩkĩra Ngai. Bwana asifiwe. Kumtii Mungu. Mungu alimtokea Noa, maana aliangalia kaona dunia yote watu wamekuwa watukutu, wamefanya dhambi, wameasi, na Mungu akamtokea Noa. Kitu moja inanifurahisha kwa Mungu, hatawahi kuweka chondo moja na wenye dhambi. Mwathani arogocwo. Ngai witũ ndagagũturanĩra na andũ arĩa aganu. Amen. Nĩ ũranyita mũndũ wa Ngai? Gũtirĩ hĩndĩ ĩgoka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku atĩ wĩkore gatagatĩ-inĩ ga kĩũndũ hamwe na andũ arĩa aganu. Ngai ndagetĩkĩra. Praise the name of the Lord. Na sijui kana kwamba unajua even Bible inasema ya kwamba onokorwo ũthingu waku ndũkaigana gũkũingĩria matu-inĩ, kama utakatifu wako utakuwezesha kuingia mbinguni, kuna area nyingine Mungu ataangalia, inaitwa area ya matendo. Nĩmũraigua? Area ya matendo, mawĩko maku marĩa wĩkaga mbere ya Ngai, area ya matendo. Amen.
Na kabla hatujaendelea sana, si John muwe Asha, watu hao wanaingia, muweke viti nyuma ndio wasisumbuke tafadhali, kuwekwe viti zingine huko nyuma. Yeah. Sisemi mukae nyuma, kaeni hapa mbele. Ni kwa ajili ya hao wengine ndio tuweze kuendelea vizuri na itakuwa ni baraka. Yeah. Bwana atukuzwe. Haleluya. Ndĩrauga atĩrĩrĩ, Ngai ndagagũikia kĩondo kĩmwe na andũ arĩa aganu. Wakati Mungu aliangalia akaona dunia imeharibika na mambo yote yamebadilika, Mungu aliangalia akasema ya kwamba Noa, kwa sababu wewe ni mwenye haki na umepata kibali machoni pangu, kile Noa nitafanya, nitakupatia vile utakavyofanya ndio ujiokoe tokana na haya mambo. Mungu akamwambia Noa, nataka utengeneze safina. Praise the name of the Lord. Maana ingawa nimekasirika sana na ulimwengu huu na dhambi za watu, nitahold, nitashikilia hasira zangu mpaka wewe Noa umalize kujenga safina. Maana hii safina ndio itakuja kukuokoa pamoja na watu wako. Mwathani arogocwo. There is time nilikuwa ninafundisha watu kuhusu hata unaposafiri, na hasa unaposafiri na mtu, mnapotembea na mtu. Maana nimekuja kujua ya kwamba hatujui watu. Mwathani arogocwo. Tutiũĩ andũ, andũ nĩo meyũĩ. Tera ũcio ũngĩ, we nĩwe wĩyũĩ, niĩ ndikũĩ wega. Mwathani arogocwo. Mami, wewe ndio unajijua, mimi sikujui vizuri. Praise the name of the Lord. Unaweza dhania kama sasa naweza nikakupatia moja ya kile kinafanya niseme ya kwamba hatujui watu. Nikiwa kijana tulikuwa tunatembea tukiwa vijana kadhaa, na tulikuwa intercessors, tulikuwa tunaomba sana wakati huo wa ujana, tunaenda mikesha, tunaenda fasting, tunaenda wapi. Siku moja tukapatwa na ripoti ya kwamba kijana mmoja wa vijana wetu ako na msichana ambaye anaitwa fulani, amen, na wamekuwa pamoja, yani wamekuwa wakifanya dhambi pamoja. Bwana atukuzwe, haleluya. Na kwa sababu huyo kijana tulikuwa tunampenda sana, hata alikuwa anahubiri kuniliko. Ni wale vijana ambao wanahubiri mpaka unaona kama koti imejaa Yesu. Praise the name of the Lord. Yani anahubiri unaona Yesu ndani yake. Sisi wakati tuliambiwa hivyo, tulisimama tukasema no, haiwezekani. Watu kuharibiaga wale majina, watu wale wengine majina. Tukihoya andũ a Ngai, tukiregana na ndaimono icio, tugiciunanga, tugicituanga, na tukiuga mũrũ wa ithe witũ ndegũthũkĩrio rĩtwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu nĩ twarega, na tukirega biũ. Mwathani arogocwo. Alafu tukamwambia ingia katikati yetu, lazima utapata victory. Tukamuingiza katikati yetu, tukira maroho maya magũkĩrĩra ndungata ya Ngai, tukihoya, tukakataa, maana sisi tukimwangalia huwezi fikiria naweza kafanya hivyo. After hayo maombi, after 3 days, brother akaja kwetu, katuambia kwamba nimekuja kwa maana ndani ya moyo wangu nimekuwa nikihukumika, niwaambie vile watu wanasema ni ukweli. Hebu ambia mwenzako sikujui. Praise the name of the Lord. Ũrĩa andũ marauga ũguo nĩguo kũrĩ. Ndĩna kĩbesti gĩtagwo fulani, na akatuambia kwamba mara kadhaa tumekuwa na huyo best yangu, na mara kadhaa tumefanya hivi na hivi, tukasema "Ah." Praise the name of the Lord. Tukastuka, amen, na tukashangaa sana, lakini uovu ni mbaya. Today huyo mtu ambaye ninakuambia hivyo alikuwa anajificha jificha kwa Mungu na anafanya hayo mambo, na sisi tunamtetea. Leo hii tunaongea wewe na wewe ni reverend, ako na kanisa kubwa sana. Bwana asifiwe. Mke wake na yeye ni reverend pamoja na yeye, wote ni wachungaji, lakini sijui ama ni kwa ajili ya ile dhambi, mpaka wa leo hawajawahi pata mtoto. Mwathani arogocwo. Nĩ atungatĩri na walifanya harusi ya church kubwa sana, lakini mpaka wa leo hawajawahi pata mtoto. Bwana atukuzwe. Sio vizuri my friend kujificha ndani ya salvation. Hata Mungu kuna wakati alisema ya kwamba sitaki mtu hapa katikati, either uwe moto ama baridi, lakini kuwa warm sitaki. Wewe si baridi, wewe si moto. Mungu hataki, anataka utangaze msimamo. Maana unajua shetani ni mfalme na Mungu ni mfalme.
Na wote wanahitaji watu. Na wakati ule mtu hakai vizuri kwa Mungu na ukai vizuri kwa shetani, unawa confuse. Ha? Hawa wafalme unawa confuse. Maana shetani anaona kama we ni wake, alafu Mungu anaona kama we ni wake. Sasa utakosa baraka kwa shetani na ukose baraka kwa Mungu. Hata utakaa maisha ya kuchanganyikiwa. Kwa hivyo ni vizuri kuamua na kusema hii njia ndio nitafuata. Kama ni kutumikia shetani unatumika kabisa. Bwana atukuzwe. Mpaka shetani anaona wewe ni mtumishi mwaminifu, anakupatia promotion, anakuvuja mguu. Bwana asifiwe. Na anafanya yale mambo mengine ambayo anafanyia watu. Maana kuna watu ambao ni madevil worshiper wanatumika katika ufalme huo na wako na mali sana, si ni kweli? Bwana asifiwe. Lakini nako kwa shetani huwezi pata mali bila sacrifice. Kwa Mungu ndiko tu watu wanateta juu ya sacrifice, lakini kwa shetani every promotion lazima usacrifice kitu. Hakuna sacrifice kwa shetani bila, hakuna promotion kwa shetani bila sacrifice. Alafu kitu ingine, hakuna kuinuliwa kwa shetani bila fasting. Kwa shetani mtu ana fast. Wewe ukiona wale watu wametoka huko vile wanaongea, kwa shetani si mchezo. Kwa Mungu ndio tunacheza cheza tu. Hadi hata tukifuga asubuhi, unasema ulisikia njaa ukafugua saa 7 na ulikuwa umeamua utaenda siku 3 ama siku 4. Bwana atukuzwe. Mukuga ameni. Mwathani arogocwo. Haleluya. Ndĩrauga atĩa mũthenya wa ũmũthĩ? Ngai ndagagũturanĩra na andũ arĩa aganu kĩondo kĩmwe. Amen. Huyu mtu tulimtetea, lakini baada ya kumtetea alikuja akakiri na akasema it is true, nimekuwa nikifanya ABCD. Tukashangaa sana na tukajaribu sasa kumuondoa katika kundi letu, kwa maana mtu yeyote mnatembea na yeye kama hamjuani, Bwana atukuzwe, kama hamjuani, yule mtu anaweza akazuilia maombi yako kujibiwa, anaweza akazuilia hata ubarikiwe. By the way, let me tell you the truth, even your husband or your wife anaweza akazuilia Mungu akubariki. Nĩ mũraigua? Na ndiũĩ nĩkĩ kĩratũma njarie ũhoro ũyũ. Twĩ thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 7 na tũraria ũhoro wa Nuhu. Ũrĩa Ngai arorire Nuhu akiuga ndekũmũturanĩra na andũ arĩa angĩ, akĩmwĩra wewe jijengee safina. Praise the name of the Lord. Na hata kama nimekasirika Noa, nitagoja mpaka umalize kujenga safina. Praise the name of the Lord. Sasa nimerudi pale ya kwamba hatujuani, hatujuani. Na mimi nilifika mahali nikasema sitawahi toa ushuhuda wa mtu, even wa mke wangu. Niliambia mke wangu wakati nitamuona ameingia mbinguni ndio nitajua ameokoka. Bwana atukuzwe. Maana kama sasa si nimekuja hapa, sijui vile anafanya, sijui kule alienda. Bwana asifiwe. Sijui, siwezi nikashuhudia ushuhuda wake, nitaushuhudia ushuhuda wangu mwenyewe. Zamani nilikuwa ninasumbuka sana mpaka kutembea kwa vijana wangu ndio nijue vile wanakaa, kama wanakaa na Mungu vizuri. Maana kuna siku Mungu alinitokea usiku saa 5:30 hivi, akaniambia nataka uende kwa mchezaji wako wa keyboard, uende vile anafanyaga usiku. Kauliza Mungu usiku? Mungu akaniambia ndio, na uende na wazee wawili ndio wawe washuhuda ya kwamba mimi nakutumia na mimi nakunenea. Nikaita wazee wawili, sijui walikuwa wazee wawili, sikumbuki alikuwa nani na nani. Bwana atukuzwe. Halo, tukaenda usiku wa manane, tulifika kwake saa 6 ya usiku. Kugonga mlango, Mungu akaniambia kuna msichana ndani na kijana hapa anakaa hori, hata akiomba anaomba machozi inamwagika. Tunaona Mungu ndani ya kijana akicheza keyboard, tunasikia Mungu. Bwana asifiwe. Kugonga mlango wakati dada alitoka, wakati kijana alitoka, nikamwambia si useme tupikiwe chai. Akasema dad, hatujafanya kitu. Amen. Bwana asifiwe. Mimi hata sijaona msichana, ni vile ni Roho ameniambia. Nikamwambia si useme tupikiwe chai. Akatwambia dad, ako lakini hatujafanya kitu. Bwana atukuzwe. Kamwambia kwa nini hamjafanya kitu na ako? Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana atukuzwe. Kuna siku Mungu alinitokea akaniambia, Mûirûrî, wacha mambo mengi, linda moyo wako, usiku ni mkubwa na mchana ni mkubwa. Hauwezi ukajua vile watu wanafanya mchana wala usiku. But Kila wakati maishani mwako hubiria watu ukweli na uhubirie watu utakatifu, na uambie dhambi vile inaweza ikafanya na utakatifu vile unaweza ukafanya. Mwathani arogocwo. Rĩu hunjagia ũthingu na ũtheru. Mwathani arogocwo. No mĩtũrĩre ya andũ ndirikagĩra mũno, no nĩ ndĩmaragĩria, na ũrĩa ndamenya na kaũndũ nĩ ndĩmwĩtaga. Mwathani arogocwo. Na ndirĩ thiritũ na mehia. Mwathani arogocwo. Praise the name of the Lord. Lakini hilo jambo la kunifanya mpaka nikose usingizi eti fulani anafanya, hiyo iliisha. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Rĩu ngũkaga kwĩ rĩrĩ nĩgetha ngwĩre Ngai ndagagũturanĩra kĩondo kĩmwe na andũ arĩa aganu, na nĩgetha nguonie mũtumia waku kana mũthuri waku no agirie Ngai akũrathime. Siku moja, mimi napenda sana watu, na wakati ambao tulipatana na mke wangu aliye mke wangu sasa, tukiwa kijana na msichana, rĩrĩa damu, wakati nilikuwa namchumbia, mkutano wetu wa kwanza ulikuwa Uhuru Park. Pale kuna sijui inaitwa Nyayo Ela sijui whatever. Ndimuti harĩa he gĩthimbo kĩa Amen. Mkutano wetu wa kwanza ulikuwa hapo na mke wangu huyu sasa ni mke wangu, tulikuwa hapo na yeye. Tulipofika hapo nikamwambia kwamba jambo la kwanza, kama ungetaka nikuoe uwe mke wangu, nikamwambia jambo la kwanza, mimi napenda watu. Utaweza kupenda watu na kukaa na watu? Akaniambia ndio. Bwana apewe sifa. Nimuranyita Mwathani arogocwo. Maana hapa tuna vijana pita, lazima uambie mtu mara ya kwanza mambo yale unataka na yale hutaki. Mwathani arogocwo. Jambo la pili nikamwambia kwamba kuna kitu nachukia duniani. Nilimwambia mambo matatu manne. Kamwambia kuna kitu nachukia duniani, uongo. Usiwahi nidanganya maishani. Nachukia uongo. Praise the name of the Lord. Na jambo la tatu nikamwambia kwamba kitu ingine nachukia ni uchafu. Bwana atukuzwe. Haleluya. Hayo ni mambo mangapi? Jambo la kwanza, ninapenda watu na Mungu amenipa moyo wa kushikilia watu, na mpaka hata yeye akiwa msichana, kuna wakati nilikuwa nawaitia sikukuu. Mimi nilikuwa nakaa pale Village Market, hapo nyuma ya Village Market, na nilikuwa mdosi. Bwana atukuzwe. Nikiwa kijana nilikuwa mdosi sana, pesa nilikuwa nazo, nilikuwa navaa vizuri, nilikuwa nawaitia sikukuu vijana wa Kinangop, vijana wa Murang'a, vijana wa Nairobi, wote wanakuja kwangu, vijana kama 20 ama 30, ninawapea sikukuu. Bwana atukuzwe. Huyo mtu si tajiri, nilikuwa mdosi. Bwana asifiwe. Haleluya. Sasa nikamwambia vile unaona ninakaanga na watu, mnakuja sikukuu kwangu, wengine wanaachwa wanalala, wengine wanakaa siku zile wanataka, alafu wanaenda, tukimaliza holidays wanarudi kwao. Hivyo ndivyo ningetaka tuishi. Kwa hivyo ningependa tukae na watu hivyo. Kamuuliza, haya mambo utayaweza na mengine ambayo sitakwambia. Nilikuwa nakwambia yale muhimu ambayo, Bwana asifiwe, ambayo ningetaka ushike habari zake. Nikamwambia, akaniambia ndio nitaweza. Kamwambia kama utaweza hayo basi tuendelee na kuongea. Tukaanza kuongea sasa vile maisha yatakuwa, vile tutapangilia mambo yetu, tukaendelea. One day Mungu akanitokea. Sikuwa ninajua hawa watu ambao ninasaidia na ninasimama na wao, wakati mwingine wanakwaza mke wangu. Bwana atukuzwe. Sikuwa ninajua anamkwaza, lakini yeye alikwazika na huo ukwaziko akauweka ndani ya moyo na sikujua. Siku moja Mungu akanitokea, kaniambia, Mûirûrî, unajua wewe na mke wangu na mke wako mnaweza gawanya nyumba yenu na pasia na mtoshe kwa rumu moja. Nikamuuliza, kwa nini Mungu unitoe level hii umeniweka ya rumu mbili ya kuwa na rumu mbili za kulala na table room na kitchen, unipeleke kwa rumu moja? Akaniambia hizi baraka unaona nyingi ninawaaminia kwa sababu mnashikilia watu wangu, na kwa sababu ninaona mnashindwa na kushikilia watu wangu, nitaondoa vitu zile nimewapa kwa ajili ya watu wangu, niwaachie zenu. Nimuranyita. Bwana asifiwe. Yaani Mungu atudemote, atupeleke chini, atuondoe kwa double room, atuondoe kwa two bedroom, atupeleke kwa one single room. Nikamwambia Mungu, kwa nini haya mambo? Mungu akaniambia, nikamwambia Mungu, si mimi najitolea kusimama na watu wako.
Bwana atukuzwe. Haleluya. Ndio siku moja, Bwana atukuzwe, nilitoka na nikaenda. Kumbe nilipoenda mke wangu alikuwa amekwazika kiwango ya kwamba na sio mshene, ako hapa. Mke wangu yuko huku, huyo ambaye ninanena habari yake yuko huku. Bwana asifiwe. Nikitoka anafunga mlango kwa sababu ya vile amekwazika, hataki wageni. Mimi nami nikawa nimesahau kitu, nikarudi. Si kufunguliwa. Niligonga mlango. Niligonga dakika kama 15. After 15 minutes ndio alikuja kuchungulia. Tukapatana macho. Nikamwambia ni mimi. Bwana asifiwe. Akaniambia pole na akanifungulia. Sasa akaniambia kwamba mimi watu wamenikwaza, sitaki mambo ya watu. Nikamwambia ndio maana Mungu aliniambia ya kwamba atatuondolea vitu za watu atubakishie zetu. Praise the name of the Lord. Sasa tukaanza kuongea, tukatubu. Bwana asifiwe. Na tukaanza kuongea na nikamwambia mke wangu, unaona vile ninafanya leo, the time is coming. Hao watoto tunasaidia wa wenyewe, Bwana atukuzwe. Wetu nao Mungu atawainua viwango ambazo si za kawaida, na labda watajipata hawako mikononi mwetu. Vile tunafanyia watoto wa watu ndio wetu watafanyia. Bwana atukuzwe. Nikamwambia wacha tupande mbegu nzuri kwa ajili ya watoto wetu, maana kuna mahali watajipata hatutakuwa, na kile tunafanyia wa wengine ndio wetu watafanyiwa. Mwathani arogocwo. Wakati tuliongea hivyo, naye akaendelea kufunguka macho, akaendelea kuunderstand. Siku ya leo hata ndiye anasupport watu kuniliko. Bwana atukuzwe. Maisha yakaanza kurudi vile yalikuwa, na Mungu akaanza kutubariki. Sasa mwaka huu mtoto wetu first born aligojeka, alikuwa na shida first born, na akawa lazima aende Kenyatta, na ni lazima afanyiwe upasuaji, na sio wako, sio mmoja. Bwana atukuzwe. Nataka nikuonyeshe kulipa mambo mema. Mimi wakati huo naye Mungu amenipatia kazi niende nikahubiri injili mahali, na mtoto anatakikana hospitali. Sasa shida ile ambayo ilitokea, naye yule mdogo akawa mgonjwa. Yule mkubwa ni mgonjwa na yule mdogo naye akawa mgonjwa. Huyu mdogo wakalala hospitalini na mama yake Emmanuel, wakalala hospitalini kule Kiambu, naye Esther akawa naye amelala Kenyatta. Mnaigua? Sasa mama Esther ako Kiambu na naye Esther anahitajika Kenyatta, na kuna mambo yanahitajika, nami pia nahitajika nikahudumu. Hebu niulizie mwenzako, kama ni wewe ungefanyaje? Ta mũnjũri we ũngĩekire atĩa? Mũtumia thibitarĩ na mwana, na ũrĩa ũngĩ nake arabatarania Kenyatta kana e Kenyatta, na niĩ ndĩrabatarania ngahunjie. Bwana asifiwe. Halo, Bwana atukuzwe. Lakini kile Mungu alifanya, kwa sababu ya vile tumeshikilia our sons na our daughters, waliniambia hivi, na huyu anachukua video akiwa mmoja, "Dad, usisumbuke, tuachie mambo ya Kenyatta, tutashughulikia." Bwana asifiwe. Wewe enda ukahubiri. Amen. Na tukitoka Kenyatta pia hata mama Esther tutamwangalia kule hospitali Kiambu. Wapendwa, mimi na teacher ako hapa. Where are you, teacher? Nilikuwa nimesikia sauti lakini yeah, Teacher Pauline ndiye chairlady wetu mdogo hapa. Wakaniambia usishughulike, hiyo mambo tuachie. Aki nikawaachia. Mimi nikaenda Injili, yule ako Kenyatta na yule mwingine ako. Bwana asifiwe. Lakini nikihubiri siambii watu niko na shida, hapana. Watu walikuja kujua hiyo mambo ikiwa imeisha. Wapendwa, wakati Esther alienda Kenyatta, ikasemekana anahitaji damu, anahitaji damu. Hawa my sons ndio walitolewa ile damu yote Esther alikuwa anahitaji mtoto wangu. Amen. Na wakampa mtoto wangu damu, akafanyiwa operation mara ya kwanza, akafanyiwa operation mara ya pili. Bwana atukuzwe. Mimi nilienda Kenyatta mara mbili, na wakati mwingine alilala huko hata 2 weeks. Bwana atukuzwe. Mama Esther naye ako Kiambu. Mimi siendi Kiambu every day, hapana. Mimi naamka nawapigia simu, naenda huduma.
Mwito. Mwathani arogocwo. Unapofanya mema, yale mema yatakurudia. Praise the name of the Lord. Utafanya kitu hapa leo, ufanyie mtu hapa leo, kwa maana labda unamuona ya kwamba yeye vile amekaa, lakini nataka nikwambie nacho kitu kitafanyika na uko mbali kule watoto wako waliko. Sasa siku hii ya leo, mimi na mke wangu tuliungana kushikilia maisha ya watu. Kwa sababu ya nini? Watoto wetu kama mmoja sasa alifanya form 4. Amen. Praise the name of the Lord. Si ataenda university, tutakuwa na yeye. Amen. Wengine tunaamini kuna watoto wetu, maana tumebarikiwa, kuna watoto wetu wataenda ng'ambo mahali hatuko. Fanya mema hapa, utayavuna bali. Praise the name of the Lord. Na usiwahi dharau mtu yeyote. I thank God. Juzi nikawaambia tena mtoto wangu ambaye ni wanne. Mtoto, mimi nimebarikiwa na watoto, nashukuru Mungu. Mtoto wa nne akienda kutoka kwa mlango, kumbe naye sister yake anatoka, akamgonga na mlango, meno ikatoka, meno mbili ikatoka na ikawa ni hivyo. Bwana asifiwe. I thank God. Mimi sijui, nilikuwa hapa, tulikuwa na Somarebo, Pastor Somarebo tulikuwa naye kwa ofisi, na Pastor Beth ako pale nyuma, tulikuwa nao kwa ofisi. Nikaona simu ya mke wangu bado tunaongea na wao, nikamwambia wacheni kwanza nichukue simu ya mheshimiwa, na muitaga mheshimiwa maana kwangu ameheshimika sana. Praise the name of the Lord. Nikachukua hiyo simu, akaniambia kwamba tumeenda kumetokea hivi na hivi, na tumeenda hapa clinic kwa kuna daktari wetu anakuanga hapa Kirigiti. Kaniambia ametutuma Kiambu na si kuzuri, mtoto amegongwa sana kwa meno. Bwana atukuzwe. Mimi sasa bado naendelea na huduma. Watu wamepanga laini, wanataka niwaone. Na ni siku kama ya leo ya Wednesday. Bwana asifiwe. Hebu uliza mwenzako ungefanyaje? Bwana asifiwe. Na hauna pasta mwingine, hakuna Bishop Mûirûrî mwingine utaacha kwa ofisi, wewe kwanza uende ukashughulike. Kwa hivyo nilipigia my son simu, huyu ambaye pia anachukua video pia, nikamwambia son, kimbia, mamako kumefanyika hivi na hivi. Akaniambia dadi, usisumbuke, wacha nikimbie Kiambu nitashughulika. Alipigia mama mke wangu simu, mimi sikuwa najua hivyo, akamwambia hiyo meno chukua haraka, iweke mahali na uweke chumvi na ufunike kwa kachupa na uweke chumvi. Mimi sikuwa najua kitu kama hiyo, ikawekwa. Wakati walienda Kiambu, yeye Mungu amemsaidia, daktari haraka, hata hakuna kupanga laini, toto akahudumiwa, kadegwa shindano asimwage damu tena. Bwana asifiwe. Haleluya. Na wakafanyiwa first aid, daktari wa meno akawa hayuko Kiambu. Wakaenda hiyo ingine iko hapo juu, hakuna daktari. Wakatumwa Kenyatta. Kenyatta kwenda wakaambiwa tena warudi Monday, wakafanyiwa first aid. Akaambiwa warudi Monday. Kurudi Monday, daktari aliwauliza wapi yale meno yalitoka. Praise the name of the Lord. Kumbe yalikuwa yamehifadhiwa vizuri. My friend, hiyo meno na imekaa siku sijui 3 ama 4, ndio daktari aichukua akairudisha, na tayari siku ya leo iko sawa, mtoto wangu ako sawa. Bwana atukuzwe. Haleluya. Tenda mema my friend, na kila mmoja umuheshimu. Haujui atakuwa msaada wapi siku ya kesho. Haujui ni wapi Mungu atamtumia. Leo hii mtoto wangu angekuwa King'ethu. Bwana asifiwe. Isipokuwa ni hiyo kutenda mema. Kwa maana naye aliyenisaidia tumetoka mbali sana na yeye. Huyu kijana unaona hapa tuko naye 19 years. Tangu wakati nilifungua hii church tuko na yeye, tumeshikiliana kwa mambo mengi sana. Praise the name of the Lord. Ningetaka niseme nini siku ya leo? Ya kwamba ni vyema uelewe, na kuna wakati unafika unaambia Mungu, Mungu, unapokuja kubariki hii familia usiwahi angalia mtu yeyote, angalia uhusiano wangu na wewe. Ni mũranyita? Mwathani arogocwo. Ukira Ngai, Ngai ndukanarore muthuri wakwa, ndoraga niĩ na ngwatanĩro ĩrĩa twĩ nayo nawe. Ndukanarore ciana ciakwa Mwathani. Usiwahi angalia my sisters or my brothers. Usiwahi angalia my parents. Bwana asifiwe. Niangalie mimi na uhusiano wangu na wewe, ndio unibariki Jehova. Ndiũĩ kana kwĩ mũndũ ũrateithĩka. Mwathani arogocwo. Ũgakinya handũ ũkera Ngai, Ngai ndũkanamarore, Maroraga ũrĩa niĩ ngũtungataga, roraga ũrĩa niĩ Ngai njĩkaga mbere yaku. Mungu alipoangalia vile Noa anafanya, hata hakuongea juu ya watoto wake, alimwambia Noa, umepata kibali mbele ya macho yangu, kwa hivyo tengeneza safina. Na Mungu akampa mpangilio vile atatengeneza safina. Kamwambia kwamba unapoitengeneza utatumia hii miti, unapoitengeneza utatumia lami. Noa akachukua lami, akachukua ile miti, akatengeneza safina. Bwana atukuzwe. Na watu wale ambao mnajua mambo ya safina ama mshawaisikia, hata tukisoma tulikuwa tunaambiwa Noa alijenga safina miaka mingi sana. Na kuna mahali nilikuwa natafuta kwa Biblia, maana tulikuwa tunaambiwa ati Noa akijenga safina kuna watu walikuwa wanajenga na wao. Wakati walikuwa naona safina imekaa sana, ati mtu anakujia bao yake. Wewe ulikuwa umesikia hivyo? Bwana asifiwe. Ati watu walikuwa nakuja wanamwambia, mimi sitajenga tena, nipatie mawe yangu, nipatie bao zangu. Na wakatoa bao zao. Nilikuwa naangalia kwa Biblia lakini hakuna mahali kama hapo pameandikwa. Huo ulikuwa ni ufunuo labda wa mwalimu akitufundisha ama wa mchungaji. Mwathani arogocwo. Sasa wapendwa, nilikuwa nataka kusema nini? Noa alijenga safina exactly vile Mungu alikuwa amemwambia, na akajenga, akaambiwa kwamba dirisha aiweke upande wa juu ikiwa imeangalia juu, na akajenga dirisha, sio mlango, dirisha iangalie juu, lakini mlango ulikuwa wa lami, ulikuwa unafungwa kama vile studio. Ukifunga studio sauti haitokangi nje, huwezi sikia watu wakiongea na huko nje, ilikuwa inafungwa hivyo, yaani hakuna kitu inaweza ingia. Bwana atukuzwe. Noa akamaliza kujenga safina. Akati alimaliza, Mungu akamwambia sasa ingieni ndani ya safina, ndio niachilie ile mvua nilikuwa nakwambia. Akaachilia, Mungu akaachilia mvua. Noa walipoingia wakafunga, Mungu akaachilia mvua. Sasa uzuri wa kufanya exactly vile Mungu amekuambia ndio huu. Bwana asifiwe. Tusome kuanzia 17. Tuko Genesis 7:17 nikienda kumalizia. Inasema ya kwamba ile gharika ilikuwako Genesis 7 verse number 17. Inasema ya kwamba ile gharika ilikuwako juu ya nchi siku 40, siku 40. Nayo maji yakazidi yakafanya safina ielee, ikaelea juu ya maji. Verse number 18 nasema ya kwamba maji yakaongezeka zaidi juu ya nchi na safina ikaelea juu ya uso wa maji. Praise the name of the Lord. Yaani vile maji iliendelea kuongezeka kuliko hii safina ingie ndani, ilikuwa inaenda juu, yani inaelea juu. Maji yakiongezeka inaenda juu tena, maji yakiongezeka inaenda juu tena. Kwa hivyo safina ya Noa hakuna wakati ambao maji iliipiga huku, hapana, ilikuwa inainuliwa na maji juu. Praise the name of the Lord. Leo nimekuja nikwambie kwamba ukitii Mungu na ufanye vile Mungu anavyosema, hata kama maproblem, mashida yatakuja na yatakuwa mengi, God ata make sure utakuwa juu ya yale mashida. Mwathani arogocwo. We ndũkahubĩkanio nĩ iũndũ na maũndũ, Ngai arĩmekaga sure egũkuoya igũrũ rĩa maũndũ macio. Mwathani arotũgĩra. Ta rĩu niĩ ndĩ ũmwe wa arĩa marĩ na chance njega mũno ya gũthiĩ gũthecwo cindano ya corona, no niĩ ndiathecirwo tondũ wĩtĩkio wakwa nĩ waregire. Mwathani arogocwo. Niĩ ndiũĩ your faith, but my faith ilikataa hiyo shindano kabisa. Nilikuwa na nafasi, hata zile zilikuja za kwanza, zile watu walikuwa naambiwa ni chache, nilikuwa na nafasi ya kwenda kudungwa, maana ninajuana na madaktari na watu wengine wakubwa. Walikuwa wananiambia, Bishop, tutakupatia line, kuja hapa. Nikawaambia no, my faith inakataa. Praise the name of the Lord. Hallelujah. And I remember kwa huo wakati Mungu akatubariki, kuna msikilizaji mmoja wa redio ya Inooro akatupatia shamba huko na Rung'oro, na akatuambia twende tukaione, na ni mtawa, ni sister wa Catholic, lakini kwa walipewa mashamba na mama yao na baba yao. Sasa akawa anataka kugawa hiyo shamba apatie kanisa na Holiness sehemu, Amenisikia tu kwa redio akasikia atatubariki. Na ni hida ya corona. Tukawa lazima twende tukaone hiyo shamba. Bwana asifiwe. Tulibebwa na one of our sister hapa. Nataka nikwambie ile mateso tuliona, mimi sijaiona hapa duniani. Mumevaa mamask. Safari ni kutoka huku mpaka Naro Moru. Bwana atukuzwe. Na wote walikuwa, tulikuwa watatu, tulikuwa na mzee Ian na chairman wetu anaitwa mzee Waithaka na huyo madam. Akatubeba na gari yake. Akatuambia lazima tufae hizo mask. Na wote wamedugwa. Mimi nikamwambia kwa sababu nyinyi mmedugwa, wacheni mimi nikae hivyo. Imani yangu inatosha. Wakaniambia pana, wewe ndio uko kwenye hatari maana hujadugwa. Na mimi nikamwambia mimi ndiye niko on a safe side, maana sasa hivi mkipata shida nitaitana biguni. Praise the name of the Lord. Na imani yangu ile ambayo inaniambia nisidungwe, hiyo ndio imani itakayowasaidia. Praise the name of the Lord. Tuliteseka. Mimi nilimwaga jasho mpaka nikasikia nguo itashikana. Nilifika mahali nikamwambia gari ni yako. Amen. Sheria ni yako, lakini kutoka sasa naivunja, sivai tena. Nikaitoa mask na nikamwambia sivai tena. Bwana asifiwe. Na sikuivaa tena. Nilienda, tukaenda na tukarudi salama, na corona hakuna mahali niliguza. Praise the name of the Lord. Nataka nikuambie nini mtu wa Mungu? Dunia hii itaendelea na kuharibika. Unasikia? Na mambo yataendelea kuwa mabaya. Lakini Mungu atafanya imani yako ikuinue juu ya yale matatizo. Si mnakumbuka wakati watu walisema sijui sukari iko na nini? Iko na mercury, sijui iko na nini, watu wasikunywe sukari, watu. Mimi niliambia watu wakunywe sukari. Bwana atukuzwe. Na wakunywe kabisa. Usiwahi kunywa duvia. Ati sukari iko na mercury. Wale wanajua iko na mercury watuletee. Unajua kwa nini? Maandiko yanasema katika kitabu cha Mark 16. I think ni verse number, kuanzia verse number 17. Mark 16 kuanzia 17. Eti unajua Yesu alikuwa kwa ulimwengu huu na aliona haya mambo yote. Alisema ya kwamba hata ukinywa sumu wewe ama ukule kitu ambayo iko na sumu hakitakudhuru. Si ni Yesu alisema hivyo? Alisema hivyo kwa nini? Alijua vitu zote ambazo tutakuja kukula wakati unaokuja zote zitakuwa na chemical. Saa hii angalia, hakuna kitu unanunua ambao uko sure ya kwamba imekuzwa bila chemical. Kinyanya kiria kiega ni kiria kianure dawa. Bwana atukuzwe. Viazi ile vizuri ni ile imepigwa dawa. Ukipata cabbage kama kwetu ni Kinangop, niliona ya kwamba kuna cabbage mahali inafika sijui ikimaliza wiki ngapi inapigwa kitu inaitwa booster. Dawa ingine inaitwa booster na ingine sijui inaitwa nini. Kikabbage ukikiangalia baada ya siku kama 4 kimenona. Amen. Kinapigwa tena kinanona. Hiyo cabbage ikitoka kwa shamba mtu ananunua na 30 bob na 40 bob. Nayo ikifika huku hata ukiambiwa 100 utanunua, lakini imejaa dawa ndani. Naye Mungu akaona hii mambo yote itakuweko, akasema hata ukikula sumu ama ukunywe wewe haitakudhuru. Praise the name of the Lord. Si unaona tunafaa kukaa upande wa imani. Amen. Upande wa imani na upande wa kumtii Mungu ndio utakuwa on a safe side every time. Hata kutokea nini utakuwa on a safe side. Bwana asifiwe. Kwa huo wakati wa corona, kuna wakili mmoja ambaye ni rafiki yangu, akaenda akapimwa, akaambiwa ya kwamba ako na corona. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Haleluya. Akasema mimi siendi hizo siku 14 watu wanaambiwa waende, ati niende nikafugiwe siku 14. Hapana, nitachukua my sacrifice nipelekee Bishop Mûirûrî, Mungu aniponye kwa haraka. Akakuja. Wakati alifika kwa ofisi akaniambia, mimi nimeletwa hapa na corona, nimepimwa nikaambiwa niko na corona. Bwana atukuzwe. Na akaniambia nimeona ili nipone haraka nikuje ni plant my seed. Akatoa pesa zake, sijui kama zilikuwa 10,000. Hata wewe hebu uliza wewe ungefanya nini? Na ni wewe bishop, na huyu mtu ameweka imani yote kwako ya kwamba ukimuombea atapona kwa haraka. Nilimwambia leta hizo pesa, wekelea hapa. Tukaomba.
Na ninataka nikuambie after 3 days alikuwa sawa. Mwathani arogocwo. Na mimi nilikuwa sawa. Nataka kusema nini? Safina ya Noa haikuingiwa na maji. Kitu kingine, maji haikuishinda. Vile maji ilikuwa inazidi kuwa nyingi, ndivyo safina ilienda juu sana. Ninatangaza kuanzia leo, mtii Mungu, Mungu azidi kukuinua. Utainuliwa my friend. Wakati wale wengine wanamalizwa na shida, wakati wale wengine wanaiba ya kwamba kuna njaa, kuna nini, wewe hautapewa chakula na serikali ya Kenya. Serikali ya mbinguni inatosha kukupatia chakula. Bwana asifiwe. Kwani hujawahi soma maandiko? Hebu tuende 37 Psalms. Nimalize na hiyo. Tumukumie Yesu Kristo. 37 verse number 19. Psalms 37 verse number 19. Bwana asifiwe. Tuanzie 18 ndio tukuje vizuri 19. Nataka kuambia mtii Mungu utakuwa on a safe side all the days of your life. Gharika ya mambo, magonjwa yatakayokuja, nini na nini, itakuacha ukiwa juu, wewe hautakuwa chini. Nimesema Psalms 37 verse number 18 to 19. Wacha nisome na 30, wacha nisome 18. Nasema Bwana huwatunza waaminifu na urithi wao utakuwa wa milele. Bwana atawatunza waaminifu na urithi wao utakuwa ni wa milele. Unaona vile Mungu anapatia watu mali, alafu labda magonjwa yanatokea, mavitu zinatokea, watu wanauza mali zao zote, mali inaharibika, ama adui anakuja anafamia. Biblia inasema ya kwamba ukiwa mwaminifu, Mungu atatunza chochote ambacho amekupatia. Mashamba yatakuwa ni yako. Kama ni nyumba umejenga, hautauza kwa sababu ya shida. Mungu atatunza. Haleluya. Rĩmwe njiguaga korwo no hote gũtarũra ngoro icio cianyu njikie kiugo gĩikare kũu. Amen. Yani ũguo ndĩrauga mũikare guo. Kama naweza rarua hiyo mioyo na hayo mawazo. Ai. Praise the name of the Lord. Nayo 19 nasema ya kwamba hawataaibika wakati wa ubaya. Hawatahaibika. Ngai amĩkaga sure ndũgaconoka. Mwathani arogocwo. Ona ũngĩkona gĩconoko gĩũkĩte, kĩra niĩ ndirĩ wa mbarĩ ya gĩconoko na gĩtigagũkinyĩrĩra. Maana Mungu anasema hautawahi haibika. Neno la mwisho tukimalizia hiyo 19 nasema ya kwamba na siku za njaa watashiba. No igua kuria Ngai agagwethagira irio hĩndĩ ya ng'aragu rĩ, you don't know, even me sijui, lakini Mungu anasema ya kwamba hao hata wakati wa njaa hawa watashiba. Na kuna Biblia nilisoma ya Kikuyu inasema ya kwamba marĩkoragwo na irio nginya cia kũmaigana. Amen. Na tafsiri ĩngĩ ĩrauga atĩrĩrĩ, ũrĩkoragwo na ciaku cia kũigana nginya cia kũiga hĩndĩ ya ng'aragu. Wakati huo watu wanasema ya kwamba kuna njaa, wewe Mungu ata make sure wewe hautakuwa na njaa. Andũ makiuga gũtirĩ mbeca, nĩ hĩndĩ ũragũra mĩgũnda, nĩ hĩndĩ ũragũra gĩkari, nĩ hĩndĩ ũraka, nĩ mainage rwĩmbo rwa thĩna. No we tondũ wĩ on a safe side, praise the name of the Lord, Mungu atakusaidia. Na wakati watu wanasema magonjwa hii haiponi, amen, God ata make sure wewe sio mmoja wa wale ambao hawaponi. Mwathani agocwo. Na ukitaka kupona ugonjwa wote duniani, nikupatie siri. Ukitaka kupona ugonjwa wowote duniani, hata ile haina madawa, soma Psalms 41 from verse 1 to 3. Psalms 41 from verse 1 to 3. Utasikia ya kwamba unapofanya hayo mambo ambayo Mungu amesema hapo, anasema hakuna ugonjwa wowote utakuua wewe. Ati gũtuĩke ũrakuire nĩ kũrwara? No, haitawezekana. Utakuwa mtu wa kitofauti.
Psalms 41 kutoka 1 mpaka 3. Amen. Hiyo ni hakikisho ya kwamba utapona kila ugonjwa utakaogojeka, na sio kwa sababu ya madawa. The Bible inasema Mungu atatoka mbinguni, yeye mwenyewe atakuja na ndiye atadili na ugonjwa wako na atahakikisha umepona. Bwana asifiwe. Na verse 2 ikiisha, anasema ya kwamba ata make sure hakuna adui atakayepanga kitu ama atakayetamani kitu ifanyike juu ya maisha yako atakayefanikiwa. Biblia inasema Mungu hatakusalenda kwenye mikono ya maadui zako. Waende ukabani, walete uchawi wao, walete uganga wao, wewe hakuna uganga wala uchawi utakaokuwa na power juu ya maisha yako, kwa sababu unajua neno la Mungu. Amen. Kwa hivyo tii Mungu, utakuwa on a safe side. Nikimaliza, kuna ushuhuda niliwatolea watu I think ni on a Tuesday, on a Wednesday hiyo ingine, nikawaambia kwamba ilikuwa ni Sunday. Mimi napenda kufuga na kwa hiyo pale nimefuga kuku, na nikawaambia watu wangu ya kwamba hiyo chakula ya kuku waweke kwa ofisi hii yangu hii iko hapa, waweke pale mwisho, na wakaweka hapo. Nami nikawa kuna kitu naenda kutoa hapo, kumbe waliwekelea juu ya mbao, na ile mbao ilikuwa na msumari, ilikuwa na misumari, na ni saa 6, na ndio naye Pastor Steve anasema ya kwamba wamalize waniite nihubiri. Kwenda pale kuna kitu nilikuwa ninatoa, nilipata ule msumari umekaa umeangalia juu, na nilikuwa nimepimwa kilo nikaona ninaelekea 80. Bwana asifiwe. Kwa hivyo niko na kilo mzuri. Nilienda nikakanyanga ule msumari na hizo kilo zote, uliingia karibu utokee hapa. Halo? Na saa hiyo ni mimi nimegojewa kwa madhabahu. Lakini nikija asubuhi, Mungu akaniambia niambie mke wangu aniwekee kiatu ingine kwa gari nibebe viatu mbili. Na sijui ni kwa nini. Amen. Wakati sasa nilidungwa nikatoa huo msumari, nilisikia kauchungu kengine wewe. Nikaambia Mungu, maana sasa hiyo kiatu ilijaa damu. Nikaambia Mungu, oh, ulikuwa unajua nitadungwa, ndio maana ukaniambia nibebe viatu mbili, maana hii sasa imeroa damu, siwezi kuja nayo kwa altar, na tena imetobolewa na huku damu inatokea mpaka na huku chini. Bwana asifiwe. Nikaambia Mungu, ulikuwa unajua nitadungwa, lakini nikaambia Mungu, nami tutakubaliana hivi. Saa hii naenda kwa madhabahu, hata sina dakika 3 ama 4 za kujipanguza ama za kujiambia pole Mûirûrî. Unajua, kuna time unaweza tokewa na jambo uwe na time ya kujiambia pole. Sina time ya kujiambia pole, ni direct kwa altar. Kwa hivyo nilitoa ile tu kiatu nikavaa ile ingine, nikaambia Mungu, nataka tukubaliane, mguu haitafura na haitauma na ninaenda kuhubiri. Nimeona. Bwana asifiwe. Ujue ukitii Mungu utakuwa on a safe side. Nilikuja hapa kuhubiri na nikahudumu sana, nilikaa hapa masaa 2, mguu haukufura wala haukuuma. Bwana atukuzwe. Nikaambia Yesu niliporudi kwa ofisi, maana nilitolea hao watu ushuhuda na nikawatolea mpaka mguu wakaona vile umedungwa. Mpaka kuna mtu alikuja kwa ofisi akaniambia, woi, pole sana mchungaji wetu, shika hii 500 ukadungwe tetanus. Praise the name of the Lord. Kuna watu wako na huruma Bwana, yaani anakuhurumia na sio zile za kusema amen. Ni huruma ambazo zina mate. Huyo alinihurumia na akaniletea pesa ya tetanus. Haya, nilipoenda kwa ofisi nikamwambia Yesu, Yesu, si hata wewe ulidungwa na misumari pale kwa msalaba, lakini ilikuwa siku 2. Siku ya tatu haukuwa na kidoda, ulikuwa na magovu, lakini ulikuwa umepona kidoda. Kamwambia ninataka huo uponyaji wa haraka kwa huu mguu, kwa maana lazima injili iendelee. Praise the name of the Lord. Niwaambie la kushangaza ni ya kwamba mguu haukufura, mguu haukuuma na mguu umedungwa. Bwana asifiwe. Na saa hii mguu uko hivyo na umeshapona. Amen. Bwana asifiwe. My friend, tumtegemee huyu Mungu. Nimeona akiwa wa ajabu, nimeona akiwa Mungu wa kushangaza, nimeona akiwa Mungu ambaye ni wa kutegemewa. Wacheni tumtegemee, tutakuwa on a safe side. Amen. Kufika nyumbani hiyo Monday, Hiyo Sunday usiku Wambui akanipigia simu, wa Muturi kutoka Inooro, akaniambia, "Bishop, mimi sitaki upumzike, nataka tufunze watu juu ya kitu inaitwa pattern, kuvuja pattern, na ninataka tuende na wewe Monday, Tuesday na Wednesday." Bwana asifiwe. Nĩ mũraigua andũ a Ngai? Na mũndũ nĩ athecirwo kũgũ. Nikaambia Mungu, si unasikia kuna kazi ambayo inafaa iendelee, kwa hivyo mguu uwe sawa. Lakini kwa sababu ya unajua imani saa zingine inaendaga chini kama ile ya Petro. Nikampigia one of my son, tunasaidiana naye ananibeba, nikampigia nikamwambia, kesho saa 10 ujiandae, maana utanipeleka studio kama mguu utaleta shida. Asubuhi kuamuka, Bwana asifiwe. Ninakanyaga ninasikia mguu uko sawa, hata sikumuita. Amen. Nikachomoka na nikakuja studio, nikahubiri hizo siku zote na nikaendelea na safari zangu. Hata wiki hiyo nilienda mpaka Kinangop, nikaenda safari zingine, na ni mimi za zingine na drive, mguu haukuvura wala haukuvimba. Praise the name of the Lord. Na haukuuma. My friend, utakuwa on a safe side. Mtii Mungu na muheshimu. Noa aliokolewa na hiyo safina kwa sababu Mungu alipomwambia aitengeneze, aliitengeneza bila kulalamika. Saa zingine unaweza kuwa kuna kazi unafanyia Mungu lakini huoni faida yake. Mungu anajua mahali utapata faida. Kuna mahali Mungu amekugojea. Mungu anaweza kukuambia ufanyie kazi hapa, lakini akugojee kwa mlango ule. Kwa hivyo huku kuote hautaona Mungu. Unauliza, na mimi vile natoanga sadaka, vile mimi natoanga sacrifice, vile mimi najengaga kanisa, vile mimi nafanyaga hivi, lakini ni uko tu kwa njia. Hebu ambia mwenzako uko tu kwa njia. Praise the name of the Lord. Wacha nikupe huu mfano na nimalize. Mungu amekugojea kwa ule mlango, lakini amekupatia kazi ukiwa wapi? Hapa. Praise the name of the Lord. Lakini sisi wakati mwingine tunafikiria Mungu akituambia tufanye kitu tukiwa hapa tutampata hapa. Sasa huku ndiko watu wanalalamikia, kaĩ Ngai wathire kũ? Ũyũ wĩra wa Ngai nginya nĩ ta wa tũhũ. Bwana asifiwe. Halo. Haleluya. Kaĩ Ngai ekire atĩa? Kwanza Bible ya Kikuyu inaongeaga vizuri. Sijui kana kuna mtu ambaye ako na Bible hapa ya Kikuyu. Inaongeaga vizuri ukisoma Malak 3 verse number 13. Uanzie 13. Malak 3:13. Ni Mungu anasema ya kwamba mũnjambĩtie mũno, mugaga gũtungata Ngai nĩ gwa tũhũ, atĩ ona andũ arĩa matatungataga Ngai no matheremaga. Bwana asifiwe. Na hiyo neno watu wengi huongea. Mungu ameongea hapo 13, uende usome ũrĩa andũ macambagia Ngai, kwa sababu watu hawaoni Mungu hapa, hawaoni Mungu hapa. Amen. Unaenda hauoni Mungu, unaenda hauoni Mungu, lakini Mungu anakuambia, Mungu amekaa tu pale anakuambia, kuja my son, kuja my daughter, kuja. Amen. Kuja, nimekugojea hapa. Sio ya kwamba sikusikii, kuja, nimekugojea hapa. Ndio unafika hapa, unatoa sacrifice. Mungu atende kwa haraka. Mungu anakuambia nimesikia, nimechukua, nimekubali dhabihu yako, lakini kuja my friend. Bwana asifiwe. Kuja my daughter. Mungu amekugojea pale. Nataka nikuambie, hakuna kazi uliyoifanya mbele za Mungu ambayo haina malipo. Hakuna dhabihu uliyotoa ambayo Mungu hatajibu. Praise the name of the Lord. Lakini Mungu anakugojea wapi? Pale. Ambia mwenzako tunapomalizia, kuna mahali Mungu amekugojea. Mwire rĩngĩ ma. Hebu mwambie na lugha ya kwako. Praise the name of the Lord. Kuna mahali Mungu amekugojea. Kwa hivyo don't give up my sister, don't give up my brother, maana kuna mahali Mungu amekugojea. Huku kwote ambako haumuoni Mungu ni kwa sababu Mungu amekugojea pale. Mungu hayuko hapa, amekugojea pale. Amen. Kuna mahali Mungu amekugojea. Praise the name of the Lord. Mtii Mungu ndio uwe on a safe side all the days of your life. Kaa na utakatifu. Amen. Simama na watu wa Mungu, maana haujui mahali Mungu atakomandi wengine wasimame na wewe ama wasimame na watoto wako. Mwathani arogocwo. Ama wasimame na familia yako. Unaweza saidia mtu hapa, Mungu aseme na wewe, your sister asaidiwe akiwa mbali sana.
Na nĩ mawĩko maku Ngai ararĩha kĩ ararĩhĩra na kũu. Kwa hivyo fanya kitu chema hapa, Mungu atakufanyia kitu chema na huko, na Mungu wetu ni mwaminifu. Nataka ujiombee, na mimi ninapoombea wale wako kwenye mtandao tumalizie. Mama shate lahida bashanto rashikayanda rababose kete rebaboshata rababazai. Baba, ninakushukuru sana kwa sababu ya ujumbe huu wa siku ya leo. Ninakuhimidi Bwana wa majeshi, ninapoomba na wateule wako, ninapoomba na watumishi wako ambao wanasikia kana kwamba wamechoka, wengine wanaona kana kwamba Bwana wa mbinguni mambo hayako sawa. Ninatangaza siku ya leo ya kwamba kuna kitu kipya kinaenda kutendeka from today katika maisha ya watu wako Bwana wa majeshi, na yale ambayo wanayapitia mazito na magumu yanaenda kufika mwisho. Mungu, kuna mahali umegojea mama huyu, kuna mahali umegojea mzee huyu, kuna mahali umegojea kijana huyu, kuna mahali Baba umegojea huyu mtu, na ili ukaweze kumtendea. Ninajua anaona kana kwamba umemuacha, anaona kana kwamba umemsahau. My God, I know ya kwamba hujamsahau Baba, kuna mahali umemgojea. Nimewaambia Noa alijenga safina kama vile ulivyokuwa umemwambia. Hii safina ilikuja kumuokoa. Kuna mambo umetuambia tufanye, yatakuja kutusaidia, yatakuja kutuokoa, yatakuja kutuinua Baba, yatakuja kutusave. My God, it is my prayer. Help my sister, help my brother, help my sister, Jehovah God. Hata wale wamevunjika moyo na wale wanasikia kana kwamba hawatafanya tena, Mungu atie nguvu, wawezeshe. Maana Baba wa mbinguni, baada ya hii wataona mavuno, baada ya hii wataona mavuno, baada ya hii watapona magonjwa, baada ya hii nyumba zao zitakombolewa. Baba, unaenda kuyafanya mambo ya kushangaza katika maisha ya watu wako. Nimewabariki watu wako kwa jina la Kristo Bwana, nimeomba na kuamini. Thank you, Lord.